Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunaishi katika masiku matukufu, ayamu al-ashri min Dhulhijja, masiku 10 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na siku hizi zinakaribia kumalizika, lakini bado nafasi ipo na fursa ipo kwa wale ambao mpaka sasa bado hawajafanya bidii kufaidika na masiku haya matukufu. Bado fursa ipo, tunakumbushana ili tuweze kupatiliza hizi siku ambazo zimebakia. Leo ni tarehe 6, kwa hivyo bado kama siku 4 ambazo zinakuja. Ni Muislamu afanye bidii katika kufanya ibada na kuzidisha taat, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku hizi 10, ndugu yangu Muislamu, kuna siku moja ambayo siku hii ni bora zaidi kushinda siku zote. Siku moja peke yake, afdalu yawmin fi hayatik, siku moja ambayo ni bora zaidi kushinda siku nyinginezo katika maisha yako. Je, ndugu yangu Muislamu, unaifahamu siku hii moja ambayo ndio siku bora zaidi katika maisha ya mwanadamu? Siku hii moja si nyingine isipokuwa ni siku ya Yaumu Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku bora zaidi katika maisha ya Muislamu, bali katika umri wako wote hakuna siku nzuri zaidi au siku bora zaidi kushinda siku hii moja ambayo ni Yaumu Arafa, mchana wa siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha sana, bali ametuelezea kwa nini siku hii ya Arafa imekuwa ndio siku bora zaidi kushinda masiku mengine katika maisha ya Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakunyamaza wala hakuficha kutuelezea kwamba Muislamu atakana aifahamu siku hii, uifahamu siku ya Arafa ni siku gani, uifahamu siku ya Arafa ina umuhimu gani katika maisha yako, na ufahamu siku ya Arafa yatakana ufanye ibada gani katika siku ya Arafa. Haya yote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametuwekea wazi kabisa. Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu Kurudi katika vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqh kuisoma siku hii ya Arafa, siku ambayo ubora wake na utukufu wake hauna mfano ukilinganisha na masiku mengine. Katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonesha kwamba siku hii ya Arafa ndiyo siku bora zaidi, ndiyo siku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa, mchana wa Arafa, yanzilu Rabbuna azza wa jalla, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa anateremka, anashuka ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya kwanza, kuonyesha utukufu wa siku ya Arafa kwamba ni siku ambayo kwamba ni special, sio kama siku nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka mwenyewe, anashuka mwenyewe. Ulama Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia nuzulun yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Allah anateremka, ambayo ni sifa ambayo na kitendo chake Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye anayejua. Sisi wanadamu hatuwezi kujua Mwenyezi Mungu anashuka vipi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe hakutuelezea anashuka vipi. Lakini katika hadithi sahih ya Mtume Muhammad sallam atuambia kwamba ma min yawmin afdalu inda Allahi min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo kwamba ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, siku tukufu kushinda siku ya Arafa. Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Yanzilu Allahu ila samai dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka mpaka katika wingu wa kwanza au mbingu ya kwanza, kisha fayubahi bihimul malaika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na malaika, anajisifu mbele ya malaika kuambia kwamba waangalieni waja wangu hawa wote wamekuja, wamekuja Arafa, wamesimama kwa ajili yangu, wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, yarjuna rahmati wa yakhafuna adhabi. Safari yao waliotoka huko mpaka kufika Arafa, wamekuja kwa sababu kubwa kabisa ambayo yarjuna rahmatallah, wanataraji rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayakhafuna adhab Allah, na wanaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siku hii ya Arafa, mchana wa siku ya Arafa hasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba ni siku bora zaidi, ni siku adhim, tukufu kushinda masiku mengine. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka ili amsikilize kila mmoja ambaye kwamba atakuwa tayari kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa ni siku bora zaidi, siku ambayo tukufu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fihi, katika siku hii ya Arafa kuna ile ghufranu dhunub wa takfiru sayiat. Ni special katika siku ya Arafa peke yake, kusemehewa madhambi katika mchana wa siku ya Arafa, kusemehewa madhambi, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa inakuwa kwa wazi kabisa, kila mmoja mlango wa msamaha umefunguliwa. Kila Muislamu afanye bidii katika siku hiyo kufanya ibada na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume wetu Muhammad SAW sallam ametufundisha siku ya Arafa, Kwa wale ambao kwamba hukubahatika kwenda kufika sehemu ile ya Arafa kwenda kufanya haji, katufundisha sisi tuliobakia huku ili na sisi pia tupate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia saumu yaumi arafata ahtasibu ila Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'da. Mtume wetu Muhammad sallam anazungumza na sisi ambao kwamba tumebakia hapa, tukubahatika kufika kwenda haji, kwenda kusimama kule Arafa, kuomba dua zetu kule, lakini bado pia tuko na nafasi, fursa tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa, siku moja peke yake, ule mchana kuanzia alfajiri mpaka maghrib, yukaffiru as-sanatain. Saumu hii ya siku moja basi inafuta madhambi ya miaka miwili. Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako ya miaka miwili. Kufunga siku moja peke yake, yaumun wahid, bali masaa 12 peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msamaha wake mkubwa na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala atufutia madhambi ya miaka miwili. Angalia utukufu mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja peke yake unafutiwa madhambi ya miaka miwili, as-sanatu allati qablahu was-sanatu allati ba'da, mwaka uliotangulia kabla ya yomi Arafa, ule mwaka uliopita unafutiwa madhambi yake, wasanata allati qablahu, na mwaka utakaokuja baada ya Arafa, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako. Nafikiri hadithi hii moja inatosha ya Muislamu kuwa na bidii kabisa katika siku kama hii, msukumo mkubwa kabisa, tashjii inatosha kwamba wewe ukijua kwamba siku moja peke yake nikifunga, basi Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu ya miaka miwili. Ni nani ambaye kwamba asiyefanya madhambi? Ni nani ambaye hataki msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja, kila Muislamu anakuja msikitini kuswali kuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimaliza kuswali tu, astaghfirullah, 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 tuomba msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fursa na nafasi kubwa hii ya mlango wa msamaha umefunguliwa katika siku ya Arafa. Ni Muislamu afanye bidii siku ya Arafa, afanye kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, saumu yaumi Arafa, funga siku ya Arafa. Ukifunga siku ya Arafa, basi wewe utakuwa ni katika wale waliobahatika kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usikose siku hii, ni siku muhimu kabisa katika maisha yako. Hakuna siku inayofanana na siku hii ya Arafa. Na mengi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba siku ya Arafa ni siku pia itqu minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siku hii hasa kuacha wale waja wake na huru na moto wa Jahannam. Anawatoa wale ambao walikuwa wamehukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam, Allah anawatoa, anawaingiza katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha wengi wengi kabisa na moto wa Jahannam, akiwatoa na kuwapeleka katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio siku ya kawaida kama siku nyinginezo katika maisha yako. Jiandae sahihi, weka azma. Ikiwa hukupata nafasi pengine katika masiku haya ya kwanza Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, basi tarehe 9 siku ya Arafa, fanya bidii ufanye ibada hii ya kufunga. Ibada nyinginezo nyingi zipo, lakini ibada ambayo kwamba ni sunnatun muakkada, ile sunna iliyotiliwa nguvu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kufunga siku hii ya yaumu Arafa. Siku ya Arafa ukifunga, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako ya miaka miwili, utapata msamaha mkubwa. Hujui kama utafikia tena Arafa nyingine ya mwaka ujao. Hii ndiyo fursa yako pengine al-akhira katika maisha yako, ni fursa yako ya mwisho anakupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uitumie fursa hii kwa ajili ya kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuonyesha na kutufundisha kwamba siku ya Arafa ni siku muhimu katika maisha ya Muislamu. Sasa ndugu yangu Muislamu, usikoseshwe siku hii ukaambiwa kwamba iko Arafa nyingine. Arafa si Arafa moja. Wewe ngojea kwanza watu Arafa wakimaliza kule, na wewe ufunge siku ya pili, ufunge tarehe 10. Kwa hakika hawa ni wale ambao wanataka kukosesha faida ya siku kubwa hii, siku ya Arafa. Wao malengo yao makubwa, usifuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufanye kinyume na vile alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zote zimekuja akisema saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Zote hadithi kufunga siku ya Arafa. Bali ulama rahimahumullah, wanachuoni wale ambao kwamba wanakutegemewa katika fiqh al-islami, katika sheria, wote walifahamu kwamba kufunga ni ile siku ya Arafa, ile siku mahujaj wako katika kiwanja cha Arafa, ndiyo sunna wale ambao kwamba hawakufika kule wafunge siku ile, ili wapate huo msamaha, msamaha wa miaka miwili. Lakini ukifunga siku nyingine, basi hiyo itakuwa ni siku yako, sio ile siku aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga siku ya Arafa. Tuangalie kidogo maneno ya ulama rahimahumullah, wale waliofahamu hizi hadithi za Mtume Muhammad sallam, ni nini yaumu Arafa? Je, yaumu Arafa ni siku nyingine, sio ile siku ambayo kwamba mahujaji wamesimama katika kiwanja cha Arafa? Je, kuna siku nyingine ambayo sio siku hiyo? Al-Imamu Nawawi rahimahullah, moja katika wanachuoni wakubwa wa madhhab ya Imamu Shafi'i, Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' anukuu kauli ya Al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Al-Imamu Shafi'i ni mwanachuoni mkubwa katika madhhab ya Shafi'ia, bali yeye ndiye mwanzilishi anayetegemewa katika madhhab ya Imamu Shafi'i, madhhabu Shafi'ia. Asema Al-Imamu Nawawi rahimahullah, baada ya kuelezea zile hadithi za kuzungumzia kufunga siku ya Arafa, kisha akaelezea hadithi ya Ummu al-Fadli na Maimuna kwamba Mtume sallam alipokuwa amesimama katika Arafa, masahaba wakawa na shaka, wakawa na mushkila, wakasema kwamba Mtume amefunga na Mtume Muhammad sallam yuko katika Arafa, katika haji. Ummu al-Fadli akasikia maneno haya kwamba masahaba kule wanaanza kuvutana katika swala hili. Mtume amefunga, basi na sisi pia tutafunga. Ummul Fadli, imekuja hadithi nyingine, Maimuna akachukua glasi ya maji akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesimama katika Arafa mbele ya watu, ya masahaba, mahujaji, akanywa maji ili kuonyesha kwamba yule aliyosimama katika Arafa hafai kufunga, sio sunna. Anayefaa kufunga ni yule ambaye kwamba hakusimama katika Arafa. Sasa Alimamu Nawawi baada ya kuelezea hadithi zote hizi asema, amma hukmu almas'ala, ama hukmu ya mas'ala haya. Masala ni yule ambaye kwamba yuko haji kule, je, anafaa kufunga au hafai kufunga? Yule aliyosimama katika Arafa. Asema faqala Shafi'i, alisema Alimamu Shafi'i rahimahullah, wal ashab, na wanachuoni wetu, saumu yaumi arafata lighairi man huwa biarafa, kufunga siku ya Arafa ni kwa yule ambaye kwamba hayuko katika Arafa. Huyu ndio anafaa, ndio sunna kufunga siku ya Arafa, yule ambaye kwamba hakusimama ile sehemu ya Arafa. Haya ndio maneno yanayofahamika Imamu Shafi rahimahullah. Angalia kitabu cha Al-Majmu' An-Nawawi mujallad ya 6 safha 428. Al-Imamu Shafi anasema saumu yaumi arafata lighairi man huwa biarafa, kufunga siku ya Arafa ni sunna kwa yule ambaye kwamba hakusimama pale Arafa, hayuko pale, yuko sehemu nyingine, hakuhudhuria katika ile ibada ya Arafa pamoja na mahujaji. Sasa hapa moja kwa moja tunaona kwamba mafhumu ya wanachuoni, mmoja ni alimamu Shafi rahimahullah, kwamba yule anayefaa kufunga somo ya Arafa katika siku ya Arafa, sababu ni siku ya Arafa, li ghairi alhaj, ni kwa yule ambaye kwamba hakusimama pale au hakuja katika kiwanja cha Arafa, ambaye siku ndio hiyo hiyo siku ya Arafa, hakuna siku nyingine. Kisha anasema wa amma alhaju alhadhiru fi Arafa, ama yule ambaye kwamba ni haji amekuja kufanya hija, alhadhiru fi Arafa, ambaye amehudhuria katika sehemu ya Arafa, amesimama katika kiwanja cha Arafa. Faqala Shafi'i, alisema Imamu Shafi'i, yustahabu lahu fitru, ni sunna kwake yeye afungue, asifunge. Yule aliyoko kule, aliyoko Makka, yuko katika sehemu ya haji, sehemu ya Arafa, basi yeye sunna kwake ni kule kufungua. Inafahamika kwamba yule ambaye kwamba hakufika kule, sunna yake ni kufunga siku ile. Haya ndio mafhumu ya wanachuoni waliofahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li hadithi Ummi al-Fadl, asema Imamu Shafi'i, kwa nini tumesema ni sunna asifunge yule aliyoko Arafa kule? Kwa hadithi ya Ummu al-Fadl ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikunywa maji mbele ya wale waliosimama katika kiwanja cha Arafa, ili kuonyesha kwamba aliosimama Arafa si sunna kwake kufunga. Kufunga ni sunna wale ambao kwamba hakufika sehemu ya Arafa katika siku ya Arafa. Haya ndio mafhumu ya wanachuoni rahimahumullah. Kisha tukimwona pia al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu chake cha Fathul Bari ya Sharhi Sahih al-Bukhari, yeye pia anaelezea maneno haya haya, ufahamu huo huo, ufahamu aliofahamu al-Imam Shafi rahimahullah na al-Imam An-Nawawi rahimahullah alipozungumzia hadithi za Umm al-Fadl kufungua kwake Mtume sallam alipokuwa katika sehemu ya Arafa, na hadithi inayoamrisha kwamba Waislamu wafunge Ni sunna siku ya Arafa. Akasema waljam'u bainahu wa baina hadithai albab, kuchanganya hadithi zote mbili, hadithi inaamrisha kufunga na hadithi Mtume sallam alikunywa maji katika Arafa, an yuhmala ala ghairi alhaji, kwamba ile hadithi inasema saumu yaumu Arafa yukaffiru sanatain, ni kwa wale ambao kwamba ni sunna kufunga, wale ambao hawakuja sehemu ya haji au hawakufanya haji au hawakusimama katika kiwanja cha Arafa. Li ghairi haji, maana yule ambaye kwamba hakuhudhuria katika sehemu ile, wale mahujaji siku hiyo ya Arafa wako katika sehemu ya Arafa, na wale ambao kwamba ni ghairi alhaj siku hiyo ya Arafa wanakuwa wanafunga saumu hii ya sunna ambayo Mtume Muhammad sallam ametuwekea hasa katika siku hii tukufu ya Arafa. Kwa hivyo wanachuoni wengi wamezungumza mbali na madhhab Imam Shafi'i na madhehebu nyingine. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah katika kitabu chake Al-Mughni azungumzia hivyo hivyo kwamba siku ya Arafa ni ile siku ambayo mahujaji wamesimama kule, ndio siku ya Arafa. Na wewe Muislamu atakana ufunge siku ile, ikiwa hukubahatika kwenda kule kwenda kufanya haji huko pamoja na wale, ufunge ili upate hizi thawabu na msamaha wa miaka miwili mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utafunga siku nyingine, basi hiyo ni siku yako, sio siku aliyozungumzia Mtume Muhammad sallam au siku waliofahamu wanachuoni wetu rahimahumullah jami'an. Ikiwa Al-Imam Shawkani rahimahullah pia katika kitabu chake cha Nail al-Awtar atuwekea mlango, asema inwani ya mlango wake babu saumi ashri dhilhijjati wa ta'kidi yaumi arafata lighairi alhajj. Asema mlango unaozungumzia kufunga siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, wa ta'kid, na kutilia nguvu zaidi kufunga yaumi Arafa, siku ya Arafa. Siku gani hiyo? Sikiliza Imam Shawkani asema yaumu Arafa lighairi alhajj, siku ya Arafa ile ambayo kwamba mahujaji wamesimama kule, wale mahujaji wamesimama kule hawafungi, lakini sisi ambao kwamba hatukwenda kule ndio siku ya kufunga sisi. Kwa hivyo alhaqu iko wadhih kabisa, masala wanachuoni wamezungumza wazi kabisa, hakuna ndani yake pengine shak au utata fulani mpaka Muislamu au yeye sasa atangojea kusikiliza watu wengine wanasema nini. Wewe ndugu yangu Muislamu, ikifika siku ya Jumatatu ndio siku ya Arafa, ndio siku aliyozungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahujaji watakuwa wamejitenga kule kufanya ibada, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwanja cha Arafa. Na sisi huku tulioko mbali, basi tufanyeni bidii tupate siku ya Arafa. Hiyo ndio muhimu kabisa. Usikose fursa ya maisha yako, nafasi kubwa kabisa. Ukikosa fursa hii kwa sababu ya maneno ya watu kusema bwana kuna Arafa nyingine pia, kila mtu yuko na Arafa yake. Nani alikwambia kila mtu yuko na Arafa yake? Mtume Muhammad sallam anazungumza lugha ambayo kwamba ya Kiarabu wadhiha, yaumu Arafa, siku ya Arafa. Na Imamu Shafi rahimahullah anafahamu lugha ya Kiarabu kwamba yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba mahujaji wamesimama katika Arafa au wako katika sehemu ya Arafa, ndio ile ambayo kwamba li ghairi alhaj, asiyekuwa katika haji ni sunna yeye kufunga siku hii. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tujiandaeni vizuri kupokea siku ya Arafa, na vile vile tuwakumbusheni familia zetu tukiwa majumbani kule, watoto wetu tuwakumbushe kwamba kuna siku muhimu inakuja katika maisha yako, ili mtoto yule apate malezi pia kuja kwamba katika maisha yake kuna siku muhimu moja peke yake ambayo ni siku ya Arafa, Siku ya Arafa ni kufunga, ndio ibada kubwa kwa sisi ambao kwamba hatukupata nafasi kwenda katika haji au kwenda sehemu ile Arafa na kushirikiana na wale walioko kule. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.